All right, and of course, that was on the light-hearted side of Easy Friday. Now let's look into culture. Considered the oldest and best preserved Swahili settlement in East Africa, the Lamu Old Town is characterized by the simplicity of its structural form, enriched by such features such as inner courtyards, verandas, and elaborately carved wooden doors. Every year, a cultural festival happens here to celebrate the rich Swahili culture. And tonight, in our weekly segment, My Culture, Michael Mwandigah tells us how the most recent cultural event went down in the coastal county of Lamu.
The beautiful Lamu Island. Lamu Old Town is a unique heritage with more than 700 years of continuous settlement and was declared a World Heritage Site by UNESCO. Over 40,000 foreign and domestic tourists were enthralled with dhow races, donkey races, display of handicrafts, fishing competition, among other electrifying activities and performances. The annual event was cancelled in 2020 and 2021 due to coronavirus restrictions, and this year, like earlier before, it showcased the rich culture and heritage of the Swahili people.
Tunatumilia specially kwa watalii, lakini sasa imekuwa ni mtanganyiko, hata Waswahili pia wananunua hiki kitu, na kisha tunawafundisha na watoto wetu. Lao si tumeondoka, basi na wale watoto wetu nao watapata kuendelea na huu utamaduni wetu. Na kuna vitu tofauti tofauti hapa, kuna mashua, kuna masiwa, kuna marufaa, naona kuna bao games, kuna macho, kuna zisanduku.
Wazee wetu walikuwa wakishona kwa mikono hizi, lakini kisha baadaye kulikuja kampuni ya Korea na China na Japani wanashona kwa mashini. Sisi tulikataza mashini, tuliweza kunyoa kipawa cha kushona kwa mikono, utamaduni wa wazee wetu. Wakaenda Red Sea, wanamshika shark kilo 400, 500 konchego wa kushonesha mikono.
The festival features Swahili poetry, traditional dances, henna paintings, dhow races, swimming competition and donkey races, as well as Swahili bridal ceremony, among other activities that are aimed at promoting the unique Swahili culture. Other annual festivals celebrated in Lamu include the Maulid Islamic Festival, Lamu Yoga Festival, Lamu Painters Festival, Lamu Art Festival, the Shela Hat Contest and Fishing Competition, among others that attract visitors in droves. The theme organized by the county government of Lamu was a melting pot of diversity and multiculturalism. Stakeholders described it a huge success. Lamu Governor Issa Timamy contends that many festivals held in the island will offer tourists the opportunity to explore the archipelago and discover what makes Lamu tick. The county boss added his administration was impressed with the many foreign tourists thronging the island despite the travel alerts issued by a section of European countries.
Tuna mikakati ya kurudisha tena kisiwa cha Lamu kama kisiwa cha sherehe. Kuna sherehe aina nyingi. Tutakuwa na sherehe ya kofia kule Shela, alafu tuna pia sherehe ya kuchora. Kwa hivyo lengo letu ni kuhakikisha kila miezi miwili kuna sherehe ambayo itakuwa ni kivutio kwa watalii na Wakenya wengine kuja Lamu.
He says the celebrated Swahili culture heritage is a unique wealth of Lamu which must be preserved so that it can provide economic benefits to the island. Lamu Tourist Association Chairman Ghalib Al-Awi says the cultural festival is one of the most anticipated events that provide a wonderful opportunity to experience the island's pristine beaches, medieval ambience, magnificent old stone town and age-old traditions of enchanted island where history continues to live.
Tulianza 2001 culture tukiwa sisi kutoka 80s, miaka ya 1985, 86 na 7, tulikuwa mbele sana ya Zanzibar, na Zanzibar walikuwa nyuma yetu mbali. Nasikitika kwa kuwa leo Zanzibar imekuwa mbele yetu Lamu kwa kiwango kikubwa sana. So kwa hivyo Governor Timamy Na serikali yake ikishirikiana na serikali kuu kukuza utalii, na tunapata watalii wa hapa ndani nchini na wale wanaotoka bara la Ulaya, bara la Amerika, bara la Australia.
The hotelier says the festival draws such huge crowds that it becomes nearly impossible to find accommodation in Lamu Old Town. The 20th annual Lamu Cultural Festivals gave visitors a chance to learn about the unique, distinct Swahili dialect of the island dwellers, which include Kiamu, Pate and Kisiu. Kiamu is the common dialect used across the islands in the vast Lamu County.
Kupotea kwa lahaja ya Kiamu kwamba hakizungumzi sana, na wazungumza wengi sana ni wazee ambao ukiangalia katika historia watu ambao wameshikilia hii lahaja. Sasa watoto wanapoinukia hivi sasa, generation ya sasa wameacha yani ile asili yao. Sasa wakifika maeneo mengine sasa inalizungumzwa yani lahaja ambayo ni broken, yani lahaja ya Kishengi. Sasa huwa ni upesi sana kushika lahaja nyingine.
Nafikiri ndo kinazungumzwa na watu wengi kwa sababu ndo kisiwa ambacho kina idadi kubwa ya watu na ni tofauti kabisa na ile standard Swahili ambayo tunaifahamu ambayo ni lahaja ya Kiunguja. Nafikiri baada ya miaka mingi watu kisha wamefanya fikra kwamba kuna lahaja nyingine ni duni, lakini sivyo. Ni kwamba wakati walipoanza kutaka kuchukua Kiswahili kama lugha ya kufanya biashara ama lugha ya kutumika katika mambo ya kiofisi rasmi kama lugha rasmi, ilikuwa inabidi wachukue lahaja moja ambayo ingeweza kurahisisha kazi hiyo.
I was so curious, so I collect my friends to arrive here to looking what is going on, because the culture is so important for the whatever in the world it's important. We are from Europe, we are so different from the culture from here, but this is still the future, it's not the past, because people want to see these things.
This year's spectacle featured a whole lot of quality performances. Michael Mwandigah for My Culture.